Yupo na Farhan Kihamu, mchambuzi wa soka nchini. Tunapiga naye story kuelekea mchezo huu wa pili, robo fainali ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutoka sare Young Africans dhidi ya Mamelodi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mambo vipi Farhan?
Fresh kabisa.
Mzima?
Mungu mwema.
Upo poa?
Alhamdulillah.
Mapema kabisa.
Mapema.
Na unasafiri na Young Africans kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Nasafiri kuelekea kusini mwa Afrika kushuhudia second leg ya Mamelodi dhidi ya Young Africans.
Historia inakwenda kuandikwa kwa Young Africans kutinga hatua nusu fainali ya michuano hii.
It's football, huwezi kutabiri script ya mpira wa miguu, lakini naamini Yanga wao wanatamani kuandika historia. Matamanio ni kitu kingine, historia ni kitu kingine, lakini mpaka sasa washaandika historia. Kinachosalia kwa wao ni kuona kwa namna gani ambavyo wanaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu. Kitu kimoja kuhusu mpira wa miguu, sio mpira wa miguu, sio mshahara, sio signing fee, ni rekodi yako kwa namna gani ambapo maisha yako yaligusa watu. Ukizungumzia legends wa timu, maana yake ni watu ambao waliweka historia. Kwa hiyo naamini hata wachezaji wa Yanga kwa sasa wanahitaji kuingia kwenye vitabu vya kihistoria baada ya kukosa historia ya shirikisho Afrika finali. Nafikiri sasa wana hunt historia nyingine ya kucheza nusu finali ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo chochote kinawezekana baada ya dakika 90 ya mchezo. It's wise to speak, lakini wote wawili wana nafasi kwa maana ya Mamelodi na Young Africans.
Tumekishuhudia kikosi cha Miguel Gamondi siku akicheza mchezo wa kwanza katikati pale akianza Jonas Gerard Mkude. Yapo mengi yamezungumzwa. Mkude alikuwa anapewa nafasi kubwa kwanza kwenye kikosi, lakini alianza. Kitu gani ulikiona kwake na unatamani angecheza hata kwenye mchezo wa pili?
Jonas ni mchezaji wa Yanga, ana train na Yanga. Wakati mwingine haijalishi kama unacheza au uchezi, lakini kufanya mazoezi na wachezaji wenzako bora unaongeza kitu kwenye kikosi. Kama Mkude hapati nafasi ya kudumu ndani ya kikosi kwa sababu yuko Khalid Aucho, haimaanishi kwamba ame drop form. Maana yake ni kwamba aliopo ni bora zaidi yake. Lakini kama Aucho hatakuwepo, akiingia na akistep up akionyesha game, maana yake ameonyesha ukomavu mkubwa kwa maana ya kurise kwenye occasion pale ambapo mwingine amepotea. Mkude hachezi kama Aucho na Aucho hawezi kucheza kama Mkude. Unapokuwa na Mkude kwenye timu, mwalimu anakuwa na game plan nyingine, kama ambavyo ulikuwa umeona Mkude anacheza sana chini ya mstari, mwepesi akichukua mipira, anachezesha timu kwa haraka, ndio quality kubwa ambayo amekuwa nayo. Na uzoefu wenye hizi hatua Mkude amecheza kwenye hizi mechi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumii game iliyopita Mkude alifanya kila kitu perfect. Atakuwepo Aucho ama hatakuwepo, it depends sasa. Mpira wa miguu sio swala la nani anacheza, nani yuko tayari kwa ajili ya kudeliver ndani ya dakika 90.
Tumeona kwenye mchezo wa kwanza pia hakukuwa na Pacome, hakukuwa na Khalid Aucho, lakini pia hakukuwa na Yao Kouassi Attohoula. Kwenye safari hii tunawaona kwenye list. Kitu gani ulikiona kimepungua kwa kukosekana kwa wachezaji hao kwenye mchezo wa kwanza, labda kitakwenda kuongezeka endapo akicheza kwenye mchezo wa pili?
Upana tu wa bench, plan B ndio ilikuwa imembana mwalimu, kwa maana nani anatoka nani anaweza kaingia, ndio kitu ambacho kikosekana. Lakini kwangu mimi naona uwepo wao utaongeza chachu kwa maana ya depth kwenye bench, lakini pia kuongeza quality ya wachezaji. They have the best quality, wachezaji wazuri. Kwa kutokuwa nao ni pigo kubwa. Kuwa nao maana yake unaongeza machaguo kwenye bench na plan B inaongezeka na inaongeza kitu kwenye kikosi.
Ukiachana na Young Africans, kuna Simba Sports nao dhidi ya Al Ahly, itakuwa ni siku moja pia, muda tofauti. Kitu gani unakiona kwa Simba na Al Ahly kwenye mchezo wa marejeano?
Mechi ya watu ambao wamezoeana sana. Simba itaanza nafasi sana game iliyopita kwa Mkapa. I just hope kwamba wakienda Misri waweze kutumia nafasi kama watazipata tena za kutengeneza, which ambapo unahitaji striker wa kuweza kuconvert hizo nafasi. Kama kuna strikers unahitaji zaidi utulivu wa midfielders. Kwa hiyo game ya Al Ahly dhidi ya Simba ni game plan ile ile ambayo mwalimu Benchikha anapaswa kuendelea nayo, kuhakikisha kwamba unatengeneza nafasi, unawapress Al Ahly chini ya mstari, unawalazimisha wafanye makosa, then utumie nafasi ambazo unatengeneza.
Tuliona kwenye kikosi wakati wanaanza Simba bila ya Fredi, Simba bila ya Pa Omar Jobe, na yakawa yanazungumzwa mengi. Kitu gani umekiona baada ya kile kikosi cha Simba kwenye kucheza mechi kubwa, mechi ambayo walitakiwa kupata matokeo, lakini kocha anaanza bila kuwa na natural striker?
Ni quality. It's all about quality na kile ambacho kinafanyika mazoezini. Freddy Jobe bado hawaja pick form.
Hawajadeliver kwa vile ambavyo inahitajika. Kwa hiyo mwalimu akaopt kwenda na false nine, kwenda tisa kivuli ambayo ilimlipa kwa maana ya kutengeneza nafasi, lakini ilimkataa kwa maana ya utumizi wa zile nafasi. Kwangu mimi Benchikha anapaswa kuendelea na game plan ile ile ambayo aliitumia hapa, asibadilishe kikosi, lakini ni issue ya psychology na wachezaji kujua nini ambacho kinahitajika. Huwezi kupata nafasi nyingi dhidi ya Al Ahly, chache ambazo unazipata watu waokote mpira kambani,
Lakini ndio haiwezekani, inashindikana kwa nafasi nyingi.
Bado mechi haijachezwa, kwa ni cha msingi ni kuongeza umakini.